Vita vya Karbala havikuwa ni vita vya kijeshi, vilikuwa ni vita vya kisaikolojia, ilifanya kazi, na kama tutakavyokuja kuona ni vita watu walitayarishwa kupitia ambao leo utaziita ni soft war, na tukaweza kutengenezwa katika umma wa malaki, kukabaki watu 73 waitetea haki, na leo katika umma wa mamilioni kumebaki kikundi ndio chatetea Masjidul Aqsa na Falastini, na wengine wote wambadilika wakuwa washangiliaji, na si tu washangiliaji kwamba halikufika lile bomu, ni drama. Sione mijadala inayoendelea, alikuwa ni drama bwana, hawapigani wale. Ni drama, wale ucheza drama. Nyinyi jukumu lenu kwa Masjidul Aqsa mmefanya nini? Mijadala mpaka wale maanalyst manani, ukiingia kwenye vyombo vya habari mpaka utashangaa watu wana discuss kwamba imekuwa imedestroyiwa ile nuclear, haikudestroyiwa. Haya mabomu yaliyopigwa Qatar yalifika, haya yamenyakwa yote, ndiyo yamenyakwa yote. Nyinyi mumefanya nini mpaka sasa? Inaitwa tarafun fikri, upuzi wa kifikra. Ni kama jamaa wale walokaa, nimalize muhadhara wangu wa leo. Jamaa walikaa wavivu ndani ya nyumba, family mzima wavivu kweli, hawaamki mpaka waambiwe chakula tayari ndo huamka mbio. Ikafika usiku, wakati wa kufungua mlango, nani atainuka kufunga mlango? Wakajadiliana, wakajadiliana, hawakupata suluhisho. Suluhisho wakasema basi tutanyamaza, atakaye kuzungumza ndiye atakaye kufunga mlango. Kukaingia mwizi akabeba kila kitu. Wakawa wamenyamaza kwa sababu kila mtu akizungumza itabidi yeye ndo akafunge nini mlango. Alipokuwa yuatukua kitu cha mwisho cha muhusu mmoja na kwake ni thamani, akashindwa kuvumilia, akasema jamaa anachukua mali yangu. Wale wote wakainuka akamwambia utafunga mlango wewe. Badali watoke kwenda kulinda mali yao, yule amezungumza tu, jamaa huyo yuwatuibia, akamwambia utafunga mlango ni wewe. Hamuioni picture hii ndio iliyoko leo katika ulimwengu wa Kiislamu.